Nilikutana na Augustino Mrema mwaka 1985 wakati alipochaguliwa kuingia kwenye bunge, na mimi waziri, wakati huo nikiwa waziri mkuu. Kwa hiyo nilipata kufanya kazi naye na kufahamiana zaidi mwanzoni pale nilipokuwa nafanya ziara za nje, nilikuwa namuomba spika nipe mbunge mmoja niende naye, na nilipofanya ziara ya Msumbiji nilikwenda na Mrema kwa kule kama wiki moja hivi, ndio tulianza kufahamiana vizuri, na baadaye tumefanya kazi katika serikali akiwa mbunge na mimi nikiwa waziri mkuu. Na mchango wake, Mrema alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na michango yake, na alikuwa ni mtu ambaye anasema maneno yale anayoamini, unayapenda huyapendi atayasema. Na nadhani katika maisha yake, katika uongozi wa nchi hii, atakumbuka zaidi kwa mambo mawili. Moja, nadhani ndiye alikuwa waziri wa kwanza baada ya kutofautiana na wenzake katika baraza la mawaziri, akaamua kujiuzulu, akaacha nafasi ya uwaziri. Hilo sio jambo dogo, sio wengi sana ambao akipata vyeo akiona kwamba imani yake haiendani na hao wenzake, anaweza kuachia kile cheo. La pili ambalo la kumkumbuka Mrema ni kwamba ndiye mmoja ambaye nadhani alisaidia kuweka msingi wa siasa ya vyama vingi katika nchi. Kwa sababu alipoondoka kutoka CCM akaingia kwenye upinzani, alitoa upinzani wa kweli na ndio ulikuwa uchaguzi wa kwanza, lakini kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao, mvuto aliokuwa nao, chama kile alichokuwa kikiongoza kilianza vizuri. Unajua ilikuwa NCCR Mageuzi, na katika uchaguzi wa kwanza chama kilichopata viti vingi ukiacha CCM ilikuwa ni NCCR Mageuzi, kupata nadhani viti 16, haikuwa rahisi. Kwa hiyo unaweza kumkumbuka kwamba tulipoanzisha vyama, mfumo wa vyama vingi, Mrema katika harakati zake alifanya tukaanza na msingi mzuri.